Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Yes, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Ninaomba Mungu kibali chako cha kusikiwa, nawe Mungu ukawepo mahali hapa ukihudumia watoto wako. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa. Sante kwa ajili ya Jumapili hii, sante kwa ajili ya watu waliokuja, sante kwa sababu umewakusanya watoto wa kike na wa kiume, nao Mungu utakwenda kuwahudumia katika jina lako takatifu. Nimeomba nikiamini, amen. Amen, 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 amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae, tuwapigie makofi wana sifa. Wamesema Mungu aliwatengeneza mwanzo, lakini tulipokosea Mungu anaweza kurudi tena kukufinyanga upya. Sema amen. Ukikosea Mungu anakufinyanga tena upya. Haleluya. Somo langu la leo kwa wale wanaoandika, Mungu atakupa mtu wa kukutoa katika shida yako. Mungu akupe mtu wa kukutoa katika shida yako. Kwa wale wanaofuatilia masomo, Jumapili alihubiri somo linaloitwa Je, utanyamaza mpaka lini? Lakini leo Mungu akupe mtu wa kukutoa kwenye shida yako.
Amen.
Ninaposema shida, kila mwanadamu ana shida. Yawezekana shida yako hujapata watoto, yawezekana shida yako hujapata pesa, yawezekana shida yako hujapata biashara, yawezekana shida yako hujapata kazi, yawezekana shida yako unatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya hali ya juu. Yawezekana kila mwanadamu anayo shida, lakini hiyo shida inakamilishwa kwa neno la Bwana. Bwana ameandaa mtu wa kukutoa kwenye hiyo shida ulionayo kukupeleka kwenye furaha yako. Sema amen. Amina, amina, amina. Sasa sitaenda mbali, leo nitafundisha, yawezekana nitahubiri. Kila mwanadamu aliyoko mahali hapa ana uchungu wa moyo wake, na uchungu wako ni wa kwako mwenyewe. Mumeo anaweza siujue uchungu wako, wala mkeo anaweza siujue uchungu wako. Uchungu unaubeba mwenyewe, unaumia nao mwenyewe, na uchungu wako huwezi kumpatia mtu aubebe isipokuwa yule aliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Ukimwambia mtu shida ulionayo, anaweza akakucheka, anaweza akakusimanga, anaweza sibebe. Ukimwambia moyo wangu naona yani unapasuka kwa ajili yako, anaweza akakucheka, lakini Mungu ameandaa mtu wa kukutoa kwenye huo uchungu. Mungu amemwandaa. Yawezekana hujawahi kumuona, lakini Mungu amemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wa kwamba wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi, Mungu akawatuma kwa Wamisri. Wana wa Israeli wakafanya kazi usiku.
mtu wa kuwasaidia, palikosekana mtu wa kuondoa pale. Moyo wao ukajawa na uchungu, ukajawa na uchungu sana sana. Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Musa, akataka kusema nao kabla Mungu hajamtuma. Wakamwambia, we Musa, wewe si ndio uliyeua yule Misri? Wewe si ndio yule? Lakini moyo wa Musa ulikuwa kwenda kuwasaidia ndugu zake. Musa akakimbia. Kwa nini alikimbia? Ni wakati Mungu alikuwa hajamtengeneza kuwatoa wana wa Misri. Ilipofika zamu ya Mungu kuwamtuma Musa, alipokwenda kuwatoa wana wa Misri, ni baada ya wao moyo wao ulijaa uchungu, wakamwita Bwana.
Amen.
Kuna wakati wa kumwita Bwana moyo ukijaa uchungu, na Mungu hatashuka, lakini amemtengeneza kwa ajili yako.
Amen.
Ametuma neno linaingia ndani yake kwa ajili yako.
Amen.
Wewe uliyelia kwa ajili ya biashara, wewe uliyelia kwa ajili ya umaskini, wewe uliyelia kwa ajili ya mateso, yuko mtu ametengenezwa kwa ajili ya kukuvusha, kwa ajili ya kukuondoa kwa hicho unacholilia.
Amen.
Yuko mtu, yawezekana yuko hapa, yawezekana yuko Marekani, yawezekana yuko Saudi, yawezekana yuko Burundi, lakini yuko mtu ambaye ametengenezwa na Bwana wa kukuvusha kwenye shida yako. Ila wewe
Amen. Amen.
umefanya biashara haiendi. Yawezekana kuna wachungaji wengi wamelia, wamepiga magoti, Bwana tumechoka, sisi ni maskini, tumechoka. Lakini nataka nikwambie, yuko mtu kwenye kanisa lingine ameandaliwa kwa ajili ya shida yako. Yuko mtu gari yako ameandaliwa kwa ajili ya shida yako. Atakuja wakati ukifika kukuondoa kwenye shida yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usilie kwa walio uliowasaidia. Wewe saidia. Amini ya kwamba uliyemsaidia anaweza akakuacha. Amini ya kwamba uliyemsaidia anaweza akakuumiza tena. Amini ya kwamba uliyemsaidia anaweza akakutukana tena. Amini ya kwamba uliyemsaidia anaweza siwe msaada kwako, lakini Bwana ameandaa mtu mwingine kwa ajili ya kukusaidia. Bwana amemwandaa mtu mwingine kwa ajili ya kusaidia shida yako.
Amen.
Amemwandaa.
Amen.
Tatizo la wanadamu, tunategemea tunayemsaidia ndiye atusaidie. Tunategemea hivyo, tunayemsaidia atusaidie. Unayemsaidia anaweza kawa kikwazo mbele zako. Tunataka kusoma kitabu cha Mathayo ili uelewe Yesu Kristo alipofika alikuwa na watu wengi. Na wewe unayenisikiliza kwenye mtandao usikilize vizuri. Akachagua mitume 12. Nadhani wote ni wasomaji wa Biblia wanaelewa. Alipochagua mitume 12, kuna watu waliwapenda sana. Ikafika majira ya shida ya Yesu, Yesu akaiona shida yake mbele, akachagua watu wa kwenda kuomba nao. Hakuambia kwamba nahitaji msaada kwenu, hakuambia kwamba nahitaji pesa kwenu, hakuambia kwamba nahitaji chochote kwenu, ila mimi ninachohitaji ni maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana kuna mtu ulimchagua asimame kwa ajili ya maombi yako. Wewe unadhani anakusaidia kuomba, kumbe kulala. Wewe unadhani yani ukikaa unasema Bwana ananiombea, kumbe jamaa haombi. Yesu akawaambia mitume, mimi ninachohitaji kwenu sio pesa, sio chochote, nahitaji maombi yenu. Kwa nini nahitaji maombi? Nasikia moyoni mwangu kuna uchungu, na wa kuondoa uchungu ni Baba yetu aliye mbinguni. Tutakapokwenda kuomba, Mungu atauondoa uchungu. Yesu akaenda nao, akaenda nao, akawapeleka. Alipofika sehemu ya kuomba, akawaacha kwa hatua kama mbili, akaomba akizani wanaomba. Aliporudi akakuta wamelala, akakuta wamelala. Ndivyo ilivyo kwetu sisi. Kuna mtu umemtengeneza kwamba anakuombea, tengeneza majira ya kumtembelea ule muda ambao umemwambia kuombea, kuta amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Hakuna mtu anayeona uchungu wa moyo mwingine isipokuwa yule aliyeandaliwa na Bwana kwa ajili ya shida yako. Yeye atauona moyo wako, ataona uchungu wa moyo wako, atasimama kwa majira ambayo mmepatana naye, ataomba, atapeleka shida kwa kila mmoja. Yuko mtu Mungu amemwandaa, hata kabla hujajua ataomba. Kwa nini? Ameandaliwa kutoa, kukusaidia kwenye uchungu ulio nao.
Amen.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 36. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36.
Amen. Mathayo sura 26 na mstari wa 36, Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Inasema ndiyo,
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ndiyo,
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
akaomba akisema,
akaomba na kusema, Baba,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akarudi kwa wanafunzi, akakuta fanyaje? Wamelala.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribu. Unaweza kusimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu ni kama mchungaji anavyoteua jopo lake, halafu wakati wa mateso ya mtu anayajua mtu mwenyewe, ila wale walioko mahali pale hawajui mateso ya mtu, hawajui jinsi wewe unavyoteseka moyoni, hawajui unavyowaza moyoni, hawajui uchungu ulionao moyoni, ila anaojua ni wewe ulionao moyoni. Yesu akawa na uchungu, akasema, nimewasaidia wakina Petro, walikuwa ni wavuvi wa samaki, nimewatoa kwenye uvuvi, nimewapeleka kwa watu, walikuwa waeleweki, nimewaondoa kutoka kueleweka, sasa hivi wanaeleweka. Hawa wanaweza wakanisaidia kwenye maombi, hawa wanaweza wakaniinua kwenye maombi. Akawachukua akaenda nao. Alipokwenda nao, akijua uchungu alionao, akiwapasia na wao watakuwa na uchungu. Alipokwenda akawaacha kidogo, akaanza kuomba. Kumbe alivyokuwa anaomba alikuwa yuko peke yake, hakuna aliyemsaidia. Yeye akajua watu wanaomba, hapana aliyekuwa anamsaidia. Watu wote wamelala, wanafunzi wamelala, mitume wamelala. Akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yesu alikuwa anaona mateso mbele yake, Yesu alikuwa anaona shida mbele yake, Yesu alikuwa anaona tabu mbele yake. Lakini Petro na Yohana walikuwa wanaona pesa, walikuwa wanaona kuinuliwa, walikuwa wanaona matumaini ya uzima. Hawakukesha wala kuomba, wao mawazo ya shida hawakuyaona. Walichokiona ni matamanio ya mioyo yao ya kwamba tukiwa na Yesu hatuna shida yoyote.
Amen.
Ikafika zamu wakarudi, Yesu akarudi, akakuta wale majamaa wamepiga usingizi wa kufa mtu.
Amina.
Jiulize, ni wangapi uliwashirikisha maombi yako ukazani wameomba, kumbe huko wamekuacha peke yako, wamekuacha unalia peke yako. Ni wangapi uliwaambia mimi naona magonjwa haya yameniandama, yamenipiga kabisa, moyo wangu unalia. Nakwambia hata mmeo anaweza siombe, nakwambia hata mtoto anaweza siombe, nakwambia hata mkeo anaweza siombe, nakwambia hata ndugu na jamaa wanaweza wasiombe. Shida yako anaijua Jehova aliye mbinguni. Peleka mbele za Bwana, Mungu atamuinua aliye sahihi kwa ajili yako, atasema naye, atazungumza nawe, atakutia moyo, atakuondoa kwenye matumaini ulionayo. Acha kuweka tumaini kwa mwanadamu, acha kuweka tumaini kwa ndugu yako, acha kuweka tumaini kwa yeyote. Tumaini lako lipeleke kwa Jehova, yeye ndiye aliyetengeneza na yeye ndiye atakamaliza. Haleluya. Kuna watu wanasema mimi mchungaji bwana ataniombea sana. Mchungaji ana watu wengi wa kuwaombea. Yawezekana hata jina lako alijui. Wewe unakaa nyumbani unasema mchungaji ananiombea, kumbe hata chochote cha kugusa moyo wake huna. Akikaa Akiomba anasema, Baba wabariki watoto wangu. Sasa mchungaji akisema watoto wangu, hata wa mataifa ni watoto wa mchungaji, kwa sababu anatamani. Mchungaji achungi walioko kanisani tu, mchungaji anachunga na watu walioko nje ya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unayejua umeingia humu ndani ili Mungu akufundishe jambo la kwanza, mchungaji anakufundisha namna ya kuomba. Ukishajua kuomba, unaweza ukapanga muda wako wa kuja mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kabla hujapeleka shida yako kwa mwanadamu, jiulize swali hili kwamba mzigo nilionao anaweza kuubeba? Si unanielewa? Kuna watu wana mateso na magonjwa. Leo Mungu ananiambia nitashughulika na watu waliochukuliwa nywele. But kuna wanafunzi shuleni hawasomi kwa sababu nywele zimeondoka. Kuna watu walioko mahali hapa hawapati kazi kwa sababu nywele zimeondoka, zimechukuliwa nywele zikaondoka. Leo tunataka kurudisha kibali kilichoambatana na nywele zako.
Amen.
Tunataka kurudisha kila akili iliyokuwa imeambatana na nywele zako
Amen. Amen.
Yes.
itarudi hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu aliyetumwa na Bwana kukuondoa kwenye shida yako. Usipende kuwaza nimemsaidia Majaliwa atakuja kunisaidia. Hapana, mimi ukinisaidia nawaza pesa tu. Na marafiki walio wako asilimia nyingi ndio wanaotamani kukuua. Yesu alipokuja duniani, waliomuua sio wapagani, walimuua makuhani, na wote walikuwa wanaingia kanisani. Na mfano wa Yesu ilikuwa anawaambia, mimi sikuja kwa ajili ya kutafuta fedha, nilikuja kuokoa watu waokoke, wamjue Mungu, warudi kwenye njia sahihi. Wale nao walikuwa wananuia kwa ajili ya kipato. Wako wachungaji wanaotamani vipato, ukigusa kwenye kipato chake umegusa moyo wake. Lakini wachungaji walioitwa na Bwana hawaangalii kipato, wanalia kwa ajili ya roho zingine zimrejee Bwana. Haleluya! Na wale wanaolia kwa ajili ya roho zimrejee Bwana ndio wanaopigwa vita, ndio wanaosimama. Leo mchungaji akisimama kuonya mtoto anasema, yani mchungaji huyu ni mkali, mimi naondoka. Kwa nini uondoke? Hakuna aliye mwema kwa ajili ya kuonya. Biblia inasema waokoka wanakubali kuonywa na hawatakimbia kwa sababu wameonywa.
Amen.
Lakini kwa sababu wapo waliokuja kwa ajili ya mali yao ndio wanakimbia. Nataka nikwambie, yuko mtu ameandaliwa kwa ajili yako. Ni kweli umetembea makanisa mengi, uko vile vile ulivyo. Ni kweli umeenda sehemu nyingine, uko vile vile ulivyo. Ni kweli umeabudu mahali hapa, uko vile vile ulivyo. Ni kweli umefanya, uko vile vile ulivyo. Nataka nikwambie, mwaka huu yuko mtu anakuja mahali hapa kwa ajili yako. Mwaka huu yuko mtu anakuja kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Yuko anayekuja, sijui anatoka wapi, sijui yuko wapi, lakini Mungu amemwandaa kwa ajili yako.
Amina.
Amen.
Kuna wengine mabinti wanasema, mimi naenda kusali kanisa fulani, nimechoka kuchumbiwa, na ngoja, yani sioni mchumba, ngoja niende kusali huko. Unaenda huko, unapiga magoti, unaomba, unaona mchumba hayupo. Unasema ngoja niende kwa kuhani Musa, una maombi, unaomba, unaona mchumba haji. Unasema ngoja nipate mafuta ya maposa, unapaka mafuta, mchumba haji. Unasema ngoja niende huko, unatafuta, mchumba haji. Ikiwa wewe tulia hapa hapa mbele za Bwana. Shida yako haiko kwa kuhani, shida yako haiko sehemu nyingine, shida yako iko mahali hapa. Piga magoti, Bwana lete mtu aliye sahihi kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, na najua hapo unaweza ukashangaa kwa nini nakwambia hivi. Wako watu hapa walikutamanisha sana, ukasema hawa ni wanangu, ukawekeza kwako, lakini matokeo hao wanao walikuumiza. Moyo wako ukaumia kwa ajili ya wale uliowekeza nao. Ndiyo ilivyokuwa kwa Yesu. Yesu aliwekeza sana juu ya mitume, lakini walimuumiza. Mwisho wa neno lake anasema, hamkukesha hata na mimi kwa saa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamkesha na mimi hata isali moja. Si mnanielewa? Kwa nini alimuuliza hivyo? Ni kwa sababu alitambua hawa ndio nimeweka wanangu wa kuniombea.
Na sisi wachungaji tulioko mahali hapa, sisi wote ni watumishi. Lakini mchungaji akitupa habari ya kuomba, yawezekana hatuombi. Na yeye kula na yeye anasema kuna watu wananiombea. Anasema kuna watu wananiombea. Lakini majira yale ya saa 6 ya kulala na sisi tunalala. Tunapiga usingizi wa kufa mtu. Yeye kula anapiga magoti, anasema Baba, na anajua kuna wengine walioko nyuma. Mungu angemgeuza uamuke uangalie, anakuta na sisi tumepiga fofofo. Kwa nini? Kwa sababu shida aliyonayo sisi hatuijui, lakini yeye na Mungu wake wanaijua. Haleluya! Usidhanie unayempa shida yako atakwenda kuomba kama vile ulivyomwambia. No. Tengeneza moyo wako upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wa sasa hivi ni wachache wa kutatua shida yako. Sasa hivi wachache wa kutatua shida yako. Lakini haikuanza leo. Kama na wa Bwana, kamata kitabu. Twende Luka sura ya 10 utaanzia mstari wa 25. Haikuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu, Mungu ataleta mtu wa kukutoa kwenye shida yako. Mungu ataleta mtu wa kukutoa kwenye shida yako. Yule unayewaza ndo anakutoa kwenye shida yako, sio? Lakini Mungu ameandaa mtu. Ameandaa nani? Mtu. Haleluya. Kuna wanadamu, kuna mtu. Usipeleke shida kwa wanadamu kwa sababu sio watu. Si mnanielewa? Usipeleke shida kwa mwanadamu kwa sababu sio mtu. Mungu anaandaa mtu atakayebeba shida yako.
Amen.
Kama ananisomea hapo
Luka sura ya 10.
mstari wa 25, anzia hapo.
Amen. Luka sura ya 10 na mstari wa 25, Biblia Takatifu inasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Ndiyo. Inasemaje? Akisema, mwalimu, unaweza ukapost kwanza hapo. Kulikuwa na mwanasheria mmoja akasimama. Lengo la mwanasheria ni kumjaribu Yesu. Na hapa wako watu wanamjaribu Yesu. Wanasema yaani Yesu, si unibariki tu, si ndio jamani? Si unibariki. Lakini Yesu hawamtaki. Yesu hawamtaki, ila wanataka baraka za nani? Za Yesu. Yule mwanasheria anasema akamjaribu nani? Yesu.
Yesu.
Hakumtaka nani? Yesu. Ila alitaka baraka za nani? Za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si tupo hapa tunataka baraka za Mungu, lakini sisi Mungu hatumtaki, si ndio?
Amen.
Akamjaribu, akasemaje?
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Akamwambia, iliandikwa nini katika Torati?
Wasomaje?
Wewe unasomaje?
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Akajibu akasema, aha. Ishia kwanza hapo. Yesu anasema kabla ya kukupa baraka, hakuna sehemu iliyoandikwa uje kuniomba baraka. Imeandikwaje? Jambo la kwanza akasema, mpende Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kwa nguvu zako, kwa akili zako, tena zote.
Amen. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sheria iliyo ngumu, kabla hujapata baraka, neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako. Humu ndani wako wengine, Mungu akisema tubariki, Jumapili hatutaonekana kanisani. Tutaanza kusema unajua mimi Bwana nina shida nyingi, ngoja kwanza nini. Wakati ana shida alikuwa hapo, yani vipindi havikosi. Kile kiwe Jumatano anakuja, ikiwe Jumangapi anakuja, ikiwe Jumangapi anakuja, ila kishapata anaanza kumpangia Mungu. Leo nina kazi nyingi, ngoja niende kazini kwanza. Kesho nina kazi nyingi, ngoja niende kazini kwanza. Maana ya kwamba atapenda kazi yake kuliko nani? Mungu. Naye akamwambia, imeandikwaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili zako zote. Akasema
Na jirani yako kama nafsi yako.
na jirani yako kama nafsi yako.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Akawaambia,
Naye akitaka kujidai haki, Alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa.
Akasema ndiyo. Yes.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipita pale akamwona akapita kando.
Ishia kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatoa mfano wa marafiki. Ndio hapa nilipokuambia Mungu anaweza kaandaa mtu. Wewe ukazani hao walioko kanisani ukianguka watakuja kukuvalisha nguo. Ukazani ukifa watakuja kukusaidia. Kumbe humu ndani ni mbwa mwitu watu. Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja akaanguka, akapigwa, akamvua nguo, akaanguka kando kando ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanguka akaja Mlawi, yani akaja kuhani, akamtazama, akapita. Yaani wewe jiulize, kuhani anataka roho za watu kuwaokoa, si ndio? Akapita. Akaja mwingine akapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize, ni wangapi wamepita kwenye maisha yako? Ni wangapi ulitegemea watakuinua uliko, lakini walipokuona una huzuni wanasema na wewe unapata huzuni, akapita. Walipokuona una taabu, na wewe unapata taabu, akapita. Haleluya. Lakini hawakumaliza kwamba hutakufa mpaka yule aliyeahidiwa apite kwenye njia ile ili akuokoe.
Amen.
Mateso ulionayo hayatakuua. Yuko mtu ameahidiwa atapita ili akuokoe.
Yes. Amen.
Walipopita. Walipopita.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Sikiliza nikwambie, yuko Msamaria mmoja, sio Mlawi, sio kuhani, yuko Msamaria mmoja ameandaliwa kwa ajili yako. Yawezekana hajapita kwenye njia uliyopita, yawezekana hajapita kwenye safari uliyopita, yawezekana ulipotabika hakupita, yawezekana ulipoteswa hakupita, yawezekana ulipokukilia hakupita, yawezekana ulipokuhuzunika hakupita, lakini jioni na leo, mchana wa leo, yuko Msamaria mmoja ametengenezwa kwa ajili yako.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Ataondoa huzuni yako, ataondoa majeraha yako, ataondoa mateso yako.
Amen. Amen.
Usiangalie ya kwamba nilienda kwa kuhani hakunisikiliza, nilienda kwa mshirika hakunisikiliza, nilienda kwa jamaa hakunisikiliza, lakini Bwana ameandaa Msamaria anayeweza kutoa shida yako, anayekuja kutoa huzuni yako, anayekuja kutoa mateso yako.
Yes.
Amemwandaa Jehova. Acha kulialia, acha kuteseka. Msamaria,
Amen.
Msamaria, Msamaria. Watu ni wengi sana, na wengine wanafikiri kwamba mimi nikimwona mchungaji shida yangu imeisha. Yawezekana sio Msamaria.
Yeah.
Mimi nikimwona mama mchungaji shida yangu imeisha, yawezekana sio Msamaria. Nikimwona mwana maombi shida imeisha, sio Msamaria. Nikimwona nani shida imeisha, sio Msamaria. Lakini yuko Msamaria mmoja tu.
Yes.
Haleluya, kwa ajili yako.
Amen.
Asante Yesu.
Msamaria ndiye anayeweza kubeba shida.
Amen.
Alipopita yule Msamaria akambeba. Haijalishi alikuwa ananuka, haijalishi alikuwa na damu, haijalishi alikuwa na chochote, akambeba. Wako watu wameachwa wafe kwa sababu wakiona mtu ametenda dhambi wanasema kiache kife, maana na chenyewe sio chetu, wewe sio Msamaria.
Amen.
Lakini huyu unayemwambia acha afe, huyu unayemsema vibaya, huyu unayemtukana, ipo siku utamkuta ni mzima, ipo siku utamkuta ameketi kwenye kiti, ipo siku, ipo siku. Maana ya kwamba njia unayemsema Msamaria wake hajapita. Akipita Msamaria atakuwa mtu bora, atakuwa mtu wa kumrukia Jehova. Msamaria, Msamaria, mateso unayopata hujakutana na Msamaria. Kuna watu wameanza huduma mpaka wamefika uzeeni, wao ni kubeba tu furushi ya wachungaji. Lakini Sadaka zinatolewa, wanasema kwa nini hatupewi sadaka? Yeye huyo mtu tu amebeba shida yake, kubeba furushi. Muda ukifika unakuta Mungu anamletea Msamaria. Akimletea Msamaria mwema, kesho ukuti tena abeba lile furushi anaondoka. Hapana, kwa nini anaondoka? Yuko Msamaria amechukua nafasi yake. Haleluya. Yuko Msamaria.
Amen.
Yuko Msamaria. Kila mateso unayoona unapitia, Mungu ametengeneza suluhisho. Kila mateso, kila mateso, kila mateso, na hautakufa mpaka Msamaria aje.
Amen.
Haleluya. Ni kweli watapita wanaokusema, acha wapite, sio Wasamaria.
Amen.
Usinungunike, yaani na fulani amenipita, sio Msamaria. Ukiona jirani yako unateswa, uli unakufa njaa kila siku, unalala njaa, unashinda njaa, unalala njaa, unashinda njaa, unasema mbona jirani anatupa chakula, sio Msamaria. Lakini Msamaria akipita, haijalishi ana pesa, haijalishi ana pesa, atakuja kukiondoa kwenye shida yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Sijui unanielewa.
Amen.
Watu wengi tunafikiri kwamba Mungu amepangiwa.
Amen.
Mungu alishapanga riziki yako.
Amen.
Haleluya. Kuna wakati mtu alipita watu wakamkataa, wakasema hivi, huyu atatoka maisha yake, huyu hawezi kujenga chochote, huyu hawezi kufanya lolote, huyu. Watu wakakusema maneno mengi. Siku moja Mungu anageuza yale maneno kuwa baraka. Na akiyageuza kuwa baraka sasa wataona.
Yes.
Amina.
Wataanza kuona. Yaani unaweza ukasikia wanakusema hivi, huyu kweli anaweza katoka? Hivi huyu kweli anaweza kafanya?
Yes.
Mungu akubariki mtumishi.
Hey.
Yale ni maneno ya watu.
Amina.
Nataka nikwambie ni maneno ya watu. Narudia kusema yale ni maneno ya nini? Ya watu.
Ya watu.
Acha wakuseme wewe ni mzinzi ni leo. Acha wakutukane wewe una akili ni leo.
Yes.
Acha wakuseme wewe ni muuaji ni leo. Lakini jawabu la Bwana limepangwa pale.
Ndio. Amen.
Siku moja atapita Msamaria kukuondoa kwenye shida yako. Atapita tu.
Amen.
Amen.
Akipita sasa, nikwambie, ulikuwa unatembea unaenda hivi, unaanza kupinduka hivi, unaanza kutembea hivi. Nakwambia maprofesa wengi walichekwa kipindi wanaenda shuleni, suruali zao zimetoboka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi hawawezi kuwasomesha.
Amen.
Matajiri wakiwapita wanawapishia matope, wao wanatembea barabarani wanaenda, wanasema yani Mungu kweli sisi umetuacha. Mungu hajawaacha, ameandaa Msamaria ila hajatokea.
Amen.
Ameandaa Msamaria hajatokea.
Yes.
Kisha anamaliza darasa la kwanza, anaenda darasa la pili, anaenda darasa la tatu, anaenda darasa la nne, anatokea mtu ambaye hamjui, anamwambia mwanangu, kuanzia leo ada mimi nitalipa. Kwa nini atalipa? Ni Msamaria. Ametokea Msamaria kwa ajili ya kumvusha kwenye tabu alionayo. Maana ya kwamba ukiona
Amen.
Hey.
Msamaria anayekulipia ada, huyu anataka kukuvusha kwenye shida ulionayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ametumwa na Mungu. Huyo ametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Si mnanielewa?
Amen.
Amen.
Ametumwa na Mungu. Na leo kuna mtu ametumwa na Mungu. Kuna watu humu moyoni mwao wana uchungu mwingi sana. Anawaza nimpelekee nani anisaidie kubeba uchungu, alikosa. Kila anayempelekea kubeba uchungu ni kama anamuongezea uchungu. Kila anayemhadisia ni kama anaongeza uchungu. Kila anayemwambia ni kama anaongeza uchungu. Anamwambia mimi natamani kujenga nyumba, anamwambia wa kujenga wewe? Hivi wewe unaweza ukajenga wewe? Kwa jinsi ninavyokuona kwenye level ulionao unaweza ukajenga? Anamwambia mimi natamani nipate kazi. Hivi unafanana na kupata kazi kweli? Wewe unafanana? Yaani anakukatisha tamaa, anakukatisha tamaa. Huyo ni kuhani yule aliyepita kando ya njia. Lakini ipo siku leo Mungu ameandaa Msamaria wa kutoa uchungu wako.
Amen.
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 Wa kutoa uchungu
Amen.
Amen.
wako. Na usifikiri kwamba kupita kwenye jaribu kwamba wewe unalitaka. Kuna wengine wanasema, unajua wewe majaribu unayopita umeyataka mwenyewe. Hakuna anayetaka jaribu, ila linakuja ili mjue kama Mungu yupo. Haleluya.
Yes. Amen.
Linakuja ili mjue kama Mungu yuko. Na pasipo jaribu watu hatutamwabudu Mungu. Pasipo mateso watu hatutamjua Mungu. Kwa hiyo jaribu linakuja kumuonyesha kama Mungu yuko. Ukitaka kuuliza, muulize Paulo na Sila. Wasomaji wa Biblia wanaelewa.
Kuna mlinzi mmoja alikuwa amini kama Mungu yupo, kwa amini kabisa kama Mungu yuko. Wakampelekea watumishi wa Mungu. Walipofika watumishi wa Mungu pale, wakatembea katika nchi ile, wakaanza wakamkuta yule mtu anaitwa Artemi, alikuwa ni mungu wa sehemu ile, sio mnaelewa? Anawapa watu pesa, anawasaidia watu pesa, anawaambia wewe Semindi, wewe shida yako acha kulialia. Wewe Magdalena na Emily mnalialia nini? Mimi ni Mungu wa dunia hii. Anakupatia 500,000, anakupatia 200,000, anakupatia.
Amen.
Hata hao watu hawawezi kumjua kama Mungu yupo, kwa sababu wamepewa nini?
Amen.
Pesa. Wakaamini Mungu ni huyu huyu.
Amen.
Wakaja watu ambao hawana pesa, Wasamaria wema. Hapo walivyokuwa wanakuja wale Wasamaria walikuwa kama mimi, wanatembea tu barabarani. Haleluya. Hawana shida yoyote, hawaogopi chochote, maana ni masikini wa mwili lakini ni matajiri wa roho. Walipopita yule jamaa alikuwa anapigwa na pepo, wala hawakutaka kukemea. Lile pepo lilipoona kivuli cha wale majamaa likaanza kutikisa. Jamani, watu wa Mungu hawa, watu wa Mungu hawa, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Watu wanashangaa.
Amen.
Huyo ni nani? Anasema yule jamaa aliyekuwa anawapa pesa anaanza kuwafuata watu wa Mungu, watu wa Mungu, anapiga kelele.
Amen.
Lakini wao walikuwa hawataki kujionyesha kwa sababu walijua nchi ile ina shida.
Amina.
Wao wanaendelea kwenda, jamaa anawafuata.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Paulo, neno la Bwana likadondoka moyoni mwake, akasema Paulo geuka. Akageuka. Alipomtazama akajua ni pepo linasema ndani yake. Akasema we pepo, kuanzia leo toka. Alipotoka matumaini ya watu yakaisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Matumaini ya watu yakafanyaje? Yakaisha. Watu wakamwendea Paulo sasa.
Amen.
Ukikuta ni mtu wa Mungu hujapata visasi, hujawahi kusema, hujawahi kusimama, wewe hujakamilika mbele za Bwana. Ukiona unasimangwa na kusemwa semwa mitaani, maana ya kwamba jina lako linakuwa, jina lako linatukuzwa, unaanza kufahamika, unaanza kujulikana, unaanza kumuinua Mungu wako.
Amen. Amen. Amen.
Sasa walipowasema wakawakamata Paulo, Sila, njoni twende, wakawapeleka kwa kadhi. Kadhi maana yake hakimu. Pakupeleka pale akawahukumu, akamwambia muingizeni tena, wafungeni minyororo, hapo muingize kwenye chumba. Akawekwa mlinzi mmoja. Kazi ya yule mlinzi ni kukaa, akakaa na wao wamefungwa minyororo. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tetemeko la nchi linakuja kwa kuomba na kusifu. Wale watu wakasema sisi sio wafungwa, sisi sio wafungwa, tumekuja kuokoa waliomo humu wafungwa wasiomjua Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Sisi sema na wewe, mimi sio mgonjwa, ila nimekuja katika sehemu hii na ugonjwa kuwaonyesha kwamba aliyomo sio wa kwangu. Haleluya. Wale wakajua kwamba sisi sio wafungwa. Wewe unaweza ukajua shida ulionayo sio ya kwako. Kasema sisi sio wafungwa, wakakaa na minyororo yao. Na pale gerezani kuna wakati watu walioenda kituo cha polisi wanaelewa, sisi tuliingia na majamaa hapa wanaelewa. Mnafika muda wa saa ngapi mnaamshwa? Tajeni namba. Mnaanza kutaja 1, 2, 3, 4. Yaani ule muda umefika wa kupumzika, labda mlaze kichwa. Anakuja taja namba. Mnaanza kutaja 1, mwingine 2, 3. Mnaenda tena. Hata lisali liaishe ili mpumzike. Unasikia anakuja, toka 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 toka. Yaani kuna usumbufu mle ndani. Sasa wale watu wao wakajua sisi si wafungwa, ila sisi tumekuja kuokoa watu humu ndani.
Amen.
Sasa walipofika pale, ikafika majira usiku, wakaanza kuomba na kusifu. Wanasifu, wanaomba, wafungwa wote wanasema ngoja tuwasikilize hao watu wamechanganyikiwa nini? Hao watu humu ndani hakuna kupiga kelele baba. Hao watu wamechanganyikiwa, wanataka kupigwa makofi hao watu. Wanaenda kusikiliza na wao hawakulala. Maana kelele za warokole haziwalazi watu ndani. Sio, mnanielewa? Wewe hujawahi kupiga kelele, hujawahi kupata shida ukapiga kelele.
Amen.
Ndio maana wanakuambia ukija kuomba ukiwa na shida unaweza kuomba mpaka aliyoko nje anasikia. Sio wewe unayeomba, bali shida yako iliyomo ndani mwako nataka iondoke. Sasa wao kazi yao ni kupiga kelele.
Amen.
Watu hawalali, piga kelele, piga, wanasifu Mungu. Sasa sijui walikuwa wanapigaje miguu wakati wamefungwa minyororo. Sijui walikuwa wanapigaje makofi wakati wamefungwa minyororo. Biblia inasema, haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio somo la Jumapili, usinyamaze wakati una shida.
Amina.
Sio, unanielewa?
Amen.
Wao wanaona sio shida, wanaona tumekuja hapa kuondoa watu wengine gerezani.
Na ndio maana tumeletwa kwenye hili gereza. Walipoanza sasa kupiga sifa za nguvu, hey, likatokea tetemeko. Mlinzi amelala, haelewi kinachoendelea. Piga usingizi wa kufa mtu. Ndio maana nimekuambia hakuna walinzi humu ndani. Na ndio maana Biblia inasema ukiwa unalinda nyumba bila Yesu unakesha bure. Na mkitaka kuamini, vitembeleeni walinzi wote wanaoajiriwa, wao serikalini, wasio serikalini. Kuna wakati wanapiga usingizi fofofo, unaweza kubeba hata kiatu. Siku moja Mama Samia akatoa mfano akasema, nimemkuta askari mmoja, sasa mimi nikaamuka usiku. Askari yeye amekuja kunilinda. Akafika sehemu akapiga usingizi wa kufa mtu, nikamwibia bunduki nikaondoka nayo. Sasa sijui asubuhi alienda kusema nini. Aliondoka na bunduki, maana kwamba amepiga nini? Usingizi. Kila mlinzi analala, ila tofauti analala muda gani ndio hujui. Sasa yule mlinzi wamempa kazi ya kulinda, ikafika zamu yake ya kulala, akapiga usingizi. Wakati anapiga usingizi, watu wa Mungu hawalali. Ukisikia watu wa Mungu wakija kuomba wanalala, au sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawalali. Unafika majira hayo unaona haya sasa, haya majira ndio Mungu anataka kutenda kazi, wakalianzisha. Asifiwe Bwana, oh haleluya, asifiwe.
Amen. Amen.
Wanaimba kwa nguvu, wanaimba kwa nguvu, wakimaliza wanasema Baba, katika jina la Yesu tunaondoa kila kizuizi, kila mashetani, kila mapepo, kila majini yaliyoko mahali hapa.
Amen. Amen.
Waliofungwa kwa kuonewa waachiwe, walio gerezani ambao wanakutumikia waachiwe. Wakaanza, wakimaliza wanasifu, wakimaliza wanasifu. Ghafla Mungu akaagiza tetemeko, lile jengo likaanza kucheza cheza kama vile linataka kuanguka, likacheza cheza, milango ikafunguka, yote ikafunguka. Paulo na Sila wakasema hatutoki gerezani, tunataka tumshuhudie Jehova, tunataka tumwangalie Jehova, hatutoki, hatutoki.
Amen. Ndio.
Ile gereza ikatikisa tikisa, minyororo ikawaachia, kila kitu
Amen.
Amen.
kikawachia. Lakini
Amen.
Amen.
wakasema sisi ni makamanda.
Yes.
Ingelikuwa ni wewe ungetoka mbio za hatari, si ndio? Yaani ingelikuwa ni wewe mule ndani, hata mimi siku ile wangefungua milango hivi hapo wangetuambia hivi, milango iko wazi, ondokeni. Na hisi hata viatu nisingechukua. Yaani unatoka mule bahati mbaya, yani hakuna kuuliza, wewe uulize tena uulizwe mule ndani. Sasa watu mlango uko wazi, minyororo imeanguka, alafu wanakaa wanasema watu angalie. Unajua wanajiamini wale watu. Walikuwa na imani ya kufa mtu. Eti umefungwa minyororo, halafu umemlilia Bwana, minyororo ikakuachia na mlango uko wazi. Utasubiria mtu akusukuma? Unafanyaje? Yaani unasema Mungu nisaidie, atakaye nikamata. Yaani nikimkuta mtu mlangoni, huyo ndio tunaanzana naye.
Amen. Amen.
Lakini wale wajamaa wakasema hapana, tukiondoka peke yetu hao watabaki.
Amen.
Wakakaa. Lengo la wale si kwamba kukimbia, ni kuokoa, ni kuwajulisha wasiomjua Mungu waanze kumtumikia Mungu.
Yes.
Biblia inasema
Amen.
Amen.
walipokaa tu kidogo, jamaa akaamuka. Alipoamuka na anatazama, anakuta milango iko wazi. Moyoni mwake akasema ninakufa mimi, ninakufa mimi. Hivi nilikuwa nimelala, hivi nilikuwa nimelala, eti watu wameondoka. Anajisemesha peke yake, akakimbilia panga ili anataka kujifyeka. Paulo anasema wewe usijiue, hakuna aliyekimbia, wote tuko hai, tuko mahali hapa. Akasema
Amen.
Muko hapa kweli, muko hapa. Macho yanamtoka kwa sababu alikuwa anajua ataeleza nini. Wangekuwepo wanajeshi wangejua kwamba ukikuta umepewa eneo watu wakakimbia, maelezo utakayoandika unaweza kumaliza wiki nzima unaandika maelezo. Yaani mpaka makamasi anakutoka kuandika maelezo, maana ya kwamba roho yako inaweza katoka. Yule jamaa akasema kuliko niende kuadhibiwa, aheri nifanyeje? Nijiue. Alafu makamanda akamwambia wewe ni askari tu, lakini sisi ni makamanda wakubwa, usijiue, tuko mahali hapa.
Amen.
Yes.
Biblia inasema alipowaona alikimbia. Mwanzo wale watu walikuwa wanaanguka miguuni mwa askari, lakini makamanda walipomaliza ile shida, yule askari alienda kupiga saluti zote. Saluti ya kwanza ilianzia hapa, anapiga ya pili hapa, ya tatu hapa, yani
Amen.
Yes.
anasujudu kabisa hivi, anaanguka.
Amen.
Kwa nini? Yuko mwanaume wa wanaume ameingia gerezani.
Amen.
Alipomaliza akamwambia hivi, mkitoka gerezani wa kwanza kuokoka ni mimi. Alafu wa kwanza kumbatiza alikuwa yule askari na nyumba yake na kitu chake.
Na mimi nakwambia aliyekufunga ndio wa kwanza atakayembatiza. Siku utakayoondoka kwenye shida yako atakuja kukuuliza umetokaje wewe?
Yes.
Mwambie yuko Jehova. Yuko Jehova. Yuko Jehova. Huyo huyo ndiye atakayekuja kukubatiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka nikwambie Mungu hatakuacha hivyo.
Amina.
Yuko Msamaria aliyetengenezwa kwa ajili yako. Ni kweli umeyumba yumba, ni kweli umeteseka, unatamani kuwa na mtaji, kila unayemwelezea hakupi pesa. Yuko Msamaria, yuko ameandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Lakini shida, akija utamjua, utajua kwamba huyu ndiye. Hata wana wa Israeli, Musa mara ya kwanza walimkataa, wakasema huyu siye, huyu siye. Ndio maana Musa alirudi kwa Mungu akamwambia Mungu, hawa hawanielewi hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akamwambia basi nenda na mtu mwingine, Bwana Haruni, nenda naye, nenda naye. Wakaenda naye. Swali langu, Msamaria akitokea kwako utamjua? Lakini Mungu ameandaa Msamaria.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Narudia kusema Mungu ameandaa Msamaria.
Amen.
Wewe mama uliyeumizwa moyoni mwako, unaona uchungu, hata hamu ya kuomba inakuishia, Mungu ameandaa Msamaria. Leo ile shida uliyokuwa nayo, kama ni watoto walikuchanganya, kama ni ndugu walikuchanganya, ukirudi nyumbani watoto wako watakusalimia. Ni kwa nini watakusalimia? Yuko Msamaria amekuja kuondoa shida yako, mateso yako yanaondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sina mengi ya kuhubiri. Nilichokuwa nakwambia ni hicho, kwamba acha kupeleka maneno kwa watu, kwa wanadamu, peleka maneno kwa Mungu. Mungu andaye mtu.
Amen.
Mungu andaye mtu.
Amen.
Unajua mtu hana maneno mengi, mtu anakuja kusaidia, ila mwanadamu ana maneno mengi. Na Mungu alishindana na mwanadamu, hakushindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alishindana na mwanadamu, hakushindana na mtu. Kwa nini? Mtu akiambiwa umetenda dhambi ni rahisi kutubu, yule ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akiambiwa umetenda dhambi anaanza kuuliza, uliona wapi? Uliniona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanadamu, ukishindana naye utapoteza njia yako. Lakini mtu akiambiwa, ni mapema kwenda kuanguka mbele za Bwana na kumwambia Mungu nisamehe. Kwa nini?
Amen.
Ndani yake kuna utu, ndani yake kuna usamaria mwema.
Amen.
Kuna watu wanatamani wasaidie, kuna watu wanatamani wapone kupitia yeye, kuna watu wanamtazama yeye. Huyo ni mtu. Sasa watoto wameteswa kwa sababu hujamwekea Mungu, hujamwambia Mungu, umepeleka shida kwa watu. Hata kama umekaa na mume wako, mume wako unaweza kumwambia huyu mtoto tumuombee, yeye anakuambia wewe umechanganyikiwa. Hivi huyu mtoto ni wa kuombea kweli? Huyu ni wa kuombea? Huyu ni wa kuombea kweli? Huyu ni wa kuombea? Hajajua ya kwamba mtoto hajakutana na Msamaria. Ukipeleka mbele za Bwana, Mungu analeta yule Msamaria wa kumuongoza yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akimuongoza yule mtoto atakuwa mtoto mzuri sana maishani mwenu. Ukiona biashara inafungwa, Mungu hajaleta Msamaria wa kuongoza biashara. Wewe mwekee Mungu tu. Yuko Msamaria amepangwa kwa ajili ya kukuinua, yuko Msamaria amepangwa kwa ajili ya kukuponya, yuko Msamaria amepangwa kuondoa uchungu uliomo ndani yako.
Amen.
Haleluya. Karibu wanasifa, tunataka tusifu.
Amen.
Wakati huu tunasifu yule ambaye nimetaja leo. Nataka kushughulikia wale watu ambao walichukuliwa nywele. Wale watu ambao walichukuliwa nywele. Wakati tunasifu mahali hapa, watakuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunasifu mahali hapa, watakuja hapa mbele. Mimi nimesema nimemaliza kuambia yuko Msamaria, yuko Msamaria. Na wale ambao wanaona wana shida kubwa, walikosa mtu wa kuwashika mtu, walikosa mtu wa kuongoza, walikosa mtu wa kuwagusa ili wapate kazi, walikosa mtu.